Tunatoka Mombasa tunaelekea kaunti jirani ya Kwale.
Na tukielekea katika kaunti ya Kwale ni kwamba maafisa wa polisi katika kaunti hiyo pamoja na machifu wanapokea mafunzo ya kulinda haki za watoto. Mafunzo yenyewe yanaendeshwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Equality Now, ambapo yuko Nicky Gitonga. Machifu vile vile kabisa maafisa wa usalama wanaendelea kuhamasishwa hapo, na ni kufungamana na swala zima la kukiuka ama kuwalinda watoto wachanga haswa wa kike kutokana na mimba za mapema. Nicky Gitonga, ni kampeni ambayo ilikuwa inaendelea katika eneo hilo. Je, inafungamana na ile kampeni nyingine ya Niache Nikomae?
Capacity building. That one will be met. The next
Ni kampeni za kujaribu tu kukabili zile changamoto ambazo zinakumba watoto katika kaunti ya Kwale, hasa swala zima la mimba na ndoa za mapema, ikionyesha kwamba takwimu za hivi majuzi mashirika mbalimbali yamekuwa yakitoa takwimu ni kwamba yanasema kwamba karibia katika kila shule ya msingi katika kaunti ya Kwale kuna visa karibia vitatu hadi vitano vya watoto ambao wameweza kupachikwa ujauzito, na mara nyingi kesi hizi huwasilishwa katika machifu na hasa katika idara ya usalama, na hapa hapa na pale hulaumiwa kwamba huenda basi kesi hizo ama visa hivyo havifiki kotini na wale ambao wameweza kuharibu watoto kuweza kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Na miongoni mwa sheria ambazo hii leo wanatarajiwa kufunzwa hasa machifu ambao ndio wanahusika kabisa kuhakikisha kwamba hali ya mtoto ama haki za mtoto zinaweza kuzingatiwa katika ile njia inafaa huko nyanjani ni pamoja na Children's Act, Marriage Act pamoja na ile Sexual Offence Act ambazo zote zinaambatanisha kwamba mtoto hafai kuhusika katika tendo la ndoa kabla hajafika miaka 18, na ndio maana hii leo wanafundishwa ili kuona kwamba basi wanaohusika katika visa hivyo vya kudhulumu watoto kingono wanakabiliwa ipasavyo. Kwa sasa najiunga na Chief Abdalla Nagale atueleze pengine katika eneo hilo la Mbuguni, ambaye ni chifu kutoka eneo la Mbuguni, kutoka eneo la Matuga. Pengine chifu uje tu kwa kifupi hapa utueleze ni yapi ambao ni visa karibia vingapi ambao unaweza kuvipata vya mtoto ama watoto ambao wameweza kupachikwa ujauzito ama pengine ameweza kuolewa mapema kwa siku.
Kwa sasa tunashukuru kwamba kwa mwaka huu bado sijapata ripoti yoyote, kwa sababu hizi hali zilikuweko kweli miaka ya nyuma, lakini tukashirikiana na shirika la Plan International, tukasaidiana na tukafanya uhamasishaji mashinani, na sasa hizo visa zimepungua almost 90%.
Nitakushikia chifu. Na vile wavipata vingapi? Hata kama 90% kuna 10%.
Kwa sasa hii ninasema kwamba zile ripoti ambazo zinakuja ni zile za watoto ambao wako over age. Mtoto amekuja kweli amepata ujauzito, lakini tukiangalia ni mtoto ambaye ni kwa secondary school, na tukiangalia ni mtoto ambaye yuko 19 years, 20 years and above. Kiasi kwamba tunajaribu kupeleka ripoti katika station, lakini haiwezi kufuatiliwa kwa sababu ni mtoto ambaye yuko over age. Yes.
Na pengine kuuliza tu ni ugumu gani wa sasa mbali wakati huko wakati nyuma, ni ugumu gani ambao mnapata wakati mnaletwa kama kesi, pengine ni mtoto mdogo amepachikwa ujauzito na pengine kesi hiyo haitafika kotini, huwa mnapata ugumu gani hasa?
Ugumu zaidi ni kwamba kwa wazazi, wakati kesi imeletwa, ni jukumu la mzazi kwamba yule mzazi afike katika station, lakini tunapata mzazi wakati mtoto wake amepata matatizo kama yale, mzazi huwa anataka afanyiwe compensation, yani ni kwamba anataka mtoto aozeshwe badala ya kwamba mtoto aendelee na masomo, kwa sababu ana imani kwamba yeye mtoto amepata mimba, kwa hiyo kuendelea na masomo inakuwa ni vigumu.
Okay, asante. Asante, tuongee kwa kifupi na chifu mwingine kwa kifupi. Umesema nyinyi kwenu hakuna visa. Kifupi chifu yako ni yapi? Kifupi tu. Njoo Ng'ombeni.
Kwa kusema kweli, katika location ya Ng'ombeni kulikuwa na visa kidogo, lakini tunashukuru kwamba kumekuwa na uhamasisho na shirika fulani ambalo limeweza kusaidia katika zile sehemu ambazo zilikuwa zimekuwa na hiyo changamoto, ni Pungu Msengo na Kiteje sublocation. Hizo ndizo zilikuwa na visa ambavyo vimeenda mpaka vikajulikana kwamba kuna mimba za mapema na zimekabiliwa. Tunashukuru sasa hii hali imekuwa sawa.
Asante. JP, naomba tumalize. JP, pengine mnawafundisha nini haswa? Sawa sawa, kifupi tu.
Kwamba tunawafundisha kwamba sheria inamlinda mwanafunzi ili aweze kumaliza elimu yake. Vile alivyosema chifu kwamba unakuta wanaona kwamba wasichana miaka 19 kwamba walindwi na sheria. Tatizo ni kwamba hao wanaanza shule wakiwa tayari umri mkubwa, na inamaanisha kabla hajamaliza shule tayari unakuta amepata ujauzito, basi inamkatizia masomo. Na tunawafunza kuhusu hizi sheria tatu ambayo ni ile sheria dhidi ya dhuluma za kimapenzi, Sexual Offences Act, sheria ya watoto, na wao kama machifu ni jukumu lao kulinda watoto wa kike katika kila kijiji kile ambacho wanakisimamia.
Okay, asante.
Asante.
Nimeambiwa nimalize hapa na malizwa kabisa huko. Umesikia kwamba hii leo wanafundishwa sheria tatu kwamba kuna ile Marriage Act, Children's Act pamoja na Sexual Offense Act ambazo wanafaa kujuzwa ili iwapo wanapopata kisa chochote cha mtoto mdogo ameweza kupachikwa ujauzito pamoja ameweza kuingia katika ndoa ya mapema, basi wanaweza kuziamua kesi hizo ama wanaweza kupeleka kesi hizo katika taasisi zinazohusika ili kuona kwamba basi haki ya mtoto ama haki ya kimsingi ya mtoto ya elimu inaweza kuzingatiwa, kama vile nilivyojuza kwamba katika kila shule za msingi katika kaunti ya Kwale karibia visa vitatu ama vitano vya watoto wadogo wameweza kupachikwa ujauzito, na nyingi ya kesi hizo basi huishia vibarazani na wale washukiwa hawachukuliwi hatua zozote za kisheria. Narudi kwenu studio.